Ni hapo kesho kunako michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans watakuwa nyumbani dhidi ya CBE kutoka huko Ethiopia. Makamu wa rais wa Young Africans amezungumza kuelekea huo mchezo na kubwa zaidi amesema kwamba anafahamu kuna watu wamejificha kwenye kichaka cha alama za kafu. Ni matarajio yetu kushinda mchezo ujao. Tunakwenda kufyeka hicho kichaka cha alama, hivyo nawasihi sana mashabiki wafike kwa wingi, tufyeke kichaka. Waliopo nje ya Zanzibar na wafike Zanzibar, ni njema yeyote na aje. Lakini zaidi akaongezea kwamba wanayanga wa Zanzibar tumejipanga kwa namna ya kipekee, tumehakikisha miundombinu yote ya kuipokea timu ipo sawa. Ni wajibu wetu sasa mashabiki kuhakikisha wananunua tiketi kwa wingi, huenda hizi tiketi zikawa zimeisha. Anatamani kuona uwanja wao wa Amani ufurike. Huyo ni makamu wa rais wa Young Africans. Lakini pia alisema kwamba klabu yao kwa sasa ina lengo moja la kuvunja rekodi ambazo hapo awali ziliwekwa au wameshindwa kuzivunja. Ni heshima kubwa sana kwa Zanzibar kupata fursa ya kuvunja baadhi ya rekodi hizi. Yanga itaweka rekodi ya kutinga hatua ya makundi ikiwa Zanzibar tena kwenye uwanja mpya wa Amani. Huyu ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akizungumza kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE ambao sasa hivi waliuweka katika uwanja wa Amani huko visiwani Zanzibar, wakihitaji kuweza kuvunja rekodi mbalimbali ambazo ziliwahi kuwekwa na kuweka rekodi ambazo wajawahi kuziweka. Ndo mambo yako hivyo kwa upande wa Young Africans, na wako vizuri kuelekea mchezo wa marudiano mara baada ya mchezo wa kwanza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la kwake Prince Mpumelelo Dube, ambapo Yanga kwa nafasi hiyo wametinga, wako mguu mmoja mbele kutinga hatua ya makundi. Asante, maoni yako ni yapi tujuzi, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe.